Na mtazamaji, lisemwalo lipo na kama halipo li njiani laja. Hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga amewataka wanachama wa muungano wa Azimio la Umoja na hasa wale ambao ni wanachama wa chama cha ODM kuweza kuendelea kuwashawishi wananchi mashinani kuhakikisha kwamba wanajisajili kama wanachama wapya wa chama cha ODM. Kulingana na Raila Amolo Odinga ambaye ameweza kuzungumza akiwa kule maeneo ya Pwani, ameweka wazi kwamba viongozi ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na hasa chama cha ODM wanafaa kuweza kuwasajili wanachama wapya wengi zaidi ili kuhakikisha kwamba ifikiapo mwaka 2027 Azimio la Umoja itakuwa na umaarufu. Hayo yanajiri wakati ambapo wengi wa Kenya wamekuwa na maswali mengi ya kujiuliza wakisema, je, huenda Raila Amolo Odinga ataweza kuwania kiti cha urais ama la? Ndio maswali ambayo kila Mkenya anajiuliza, lakini la msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254. Nikirejea nitakuwa na kufahamisha habari zingine kuhusiana na uwezekano wa Raila Amolo Odinga endapo ataweza kuwania kiti cha urais ama hapana ifikiapo mwaka 2027.